Hiyo hiyo mambo vipi, mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine kabisa tunakutana hapa, siku tulivu pendwa kabisa, siku maridhawa kabisa, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kujulishana habari tofauti tofauti ambazo zinakuwa zina trend kwa mitandao ya kijamii, habari moto moto kutoka hapa Fety Media. Na nikukumbushe tu kwamba Fety Media huwa tuleti habari kutoka Tanzania only, but hata nchi za jirani, Afrika, Uganda, Marekani, yani all over the world tunakusanyia habari kutoka huko na kukuletea kiganjani mwako kupitia media hii ya Fety Media. So kitu cha msingi tu, kama bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na pia labda it's your first time na join na sisi Fety Media, fanya vile vile ili upate kuwa mtu wetu, mdau wetu kindakindaki kabisa wa Fety Media. Subscribe, turn on notification. Kuna mtu mwingine akaniambia, bana bro, mimi nataka tu ku turn on notification, yani pale ambapo mnakuwa mnaachia habari zenu mimi niwe nazipata faster. Labda nikwambie tu huwezi ku turn on notification bila kusubscribe. First of all subscribe and then turn on notification. As you know, nakuwaga siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuzungumzia habari ambayo imefanya mimi na yeye na wewe pia kutufanya tukutane tena hapa Fety Media kwa siku hii ya leo. Kuna jambo kubwa zito ambalo limetokea katika swala zima la masuala ya entertainment ya burudani hapa, ninazungumzia upande wa music bana. Kuna mambo mengi sana yamejitokeza kutokana na msanii mkubwa kutoka barani Ulaya, namzungumzia Tekashi 69. Ni msanii mkubwa kwa kweli, ni rapa mkubwa mkubwa ambaye anafahamika kote ulimwenguni, na kazi yake watu wengi sana wanaofuatia masuala ya hip hop wanakuwa wana mu appreciate kwa namna moja au nyingine. Cha msingi tufuatana nasi ili kwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na habari hiyo. Kuhusiana na ujio wa Tekashi kuja hapa Afrika, kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka ikihusianisha wanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania na yeye Tekashi 69. Unasemaje? Niko na mwenzangu ambaye anakwenda kujitambulisha, anaitwa nani na vile vile ni anahusika na nini hapa Fety Media. Bado mambo vipi?
Hapo hapo vipi?
Safi safi. Kwa mara ya kwanza mtu anasikia sauti yako kutoka hapa Fety Media, aidha ndo anajiunga au pengine ndo mara yake ya kwanza kabisa kukusikia sauti yako. Angependa kujua unaitwa nani na vile vile unashughulika na nini hapa Fety Media.
Okay, mimi naitwa JR Austin, ni mdau wa habari hapa Fety Media. Tunadili na masuala ya burudani na pia na mikasa mbalimbali ambayo inaendelea kutokea mtaani. Lakini niwakumbushe tu kwa wale watazamaji, kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza anataka kujiunga na Fety Media, kitu cha kufanya atasubscribe, atabonyeza na alama ya notification ama alama ya kengele hapo juu itamjia ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari pindi tunapokuwa tunaziachia, inamjia kama message. Yaani titi ile ndani ya sekunde hiyo hiyo imeachiwa na imemfikia. Yeah, akibonyeza alama ya kengele.
Alright, basi tuende moja kwa moja, tuende deep katika habari ambayo imefanya mimi na wewe tukutane na tumkutanishe na huyu ambaye anakuwa anatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kupitia Fety Media. Kuna ujio mkubwa sana barani Afrika wa msanii ambaye anafahamika kwa jina la Tekashi 69. Msanii ni rapper, of course najua unamjua, na kuna watu ambao wanatusikiliza sasa hivi hapa wanatufuatilia na wao pia wanamjua. Kuna ujio wake kweli, unauzungumziaje ujio wake bara hili la Afrika?
Ujio wake ni mzuri kwa sababu umeibua vitu vingi sana. Naweza nikasema vipaji vingi sana vimeweza kutambulika kidunia. Ushaona kuna wale Ghetto Kid, watu wengi sana walikuwa hawafahamu, lakini wamewafahamu. Kuna baadhi ya wasanii ambao wameweza kupata support kubwa kutoka kwake. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yanakuja, na ukizingatia wasanii wetu saizi ni moto. Ukimwangalia kama mtu Harmonize ni mtu ambaye anakuwa moto sana. Kwa hiyo lazima tu ujue wa 69 kuna kitu ambacho wamekipata wasanii wetu East Africa.
Lakini pia tukizungumzia East Africa, the one and only ambaye anakuwa anashikiliaga always number one pale ni Diamond Platnumz. Pengine unadhani kwa ujio wa 69 unaweza tukaweza tukapata kitu kokote kile kutoka kati au wawili kati ya Diamond na 69 Tekashi?
Unajua bwana, wazungu hawaangalii kwamba huyu hapa ni mkubwa kiasi gani. Ushaona, unaweza kuwa unashikilia namba moja kila siku, lakini akakubali tu muziki wa mtu fulani. Ushaona, wale pale sio watu wa kuclaim. Sio kwamba Diamond ndo anaimba kuliko watu wote hapa.
Lakini mnachojua kama ni mtu ambaye anatoka from abroad there anakuja Tanzania au East Africa, anakuwa anauliza kwamba yani atataka tu ajue mtu ambaye anawatesa huku ni nani.
Afu ndo kama ile alitoka nani makamu wa rais kutoka kule, lakini sikuona hata nyimbo moja ya Diamond.
Inafuatana na wakati huu ni nani ambaye anatikisa. Ushaona, msingo ya Harmonize inatikisa Afrika. Kwa hiyo lazima tu atakuja atauliza hivi, au yeye atasikia tu ngoma tu mtaani, kwa sababu lazima tu Amsingo aisikie, kwa sababu ni ngoma ambayo ipo sokoni na inazidi kupenya nyanja mbalimbali. Licha ya hata yeye kusikia, naweza nikasema ni worldwide, ile ngoma ishafika dunia, ulimwengu mzima. Licha ya yeye kuja hapa, na imani hata kwanza ashaisikia, na hata kama ashaisikia na amefika hapa lazima aisikie. Ni ngoma ambayo kubwa sana, naweza nikasema hivyo.
Pia kwa upande wa rapa huyo Tekashi 69 tuliona kabla kuja Afrika kwanza na project yake ya ngoma ambayo nadhani ashaiachia, kwamba alikuwa amepromise kwamba atashuti video yake hiyo kipande Afrika, lakini hakutaja nchi gani. Umeona, tukaona amefunga safari ya kutoka huko alikokuwepo mpaka kuja Afrika kutua Uganda. Japokuwa baada ya kutuma ile post ya kuonyesha watoto wa Afrika wakiwa wanacheza nyimbo yake, watu wakaanza kuona ni hawa watoto wanapatikana Uganda, maybe anaweza katua Uganda. Na siku mbili tatu tukaona kweli ametua Uganda na yuko na baadhi ya watoto akiwagawia pesa na nini na nini na nini, akishow love huku akiwa anacheza nyimbo yake hiyo. Pengine nadhani ujio wake huo utakuwa ni ujio wake huo ni ujio special kwa ajili ya kurekodi tu video ya ngoma yake, au kuna mambo mengine ambayo atakuja kuyafanya kuwashirikisha wasanii kutoka Afrika, au wasanii kutoka Afrika wao wataenda kumapproach ndugu yetu kwa ajili ya kazi za muziki.
Yeah, lolote lile linawezekana kwa sababu wote wapo katika industry ya muziki, wote wanafanya muziki, kwa hiyo chochote kile kinawezekana kushirikiana kwa pamoja, na uzuri wenzetu wanasupport sana kipaji, ushaona. Ya pindi wanapoona hapo kuna uwezo na tunaweza kumsaidia, uwaga wanasaidia, sio watu wa kupunja. Wazungu uwaga wanashindana sana katika maendeleo. Kila siku anawaza mtu abuni kipi ili afike wapi, ushaona. Ya kwa hiyo chochote kile kinawezekana, na kuna mengi sana ameongelewa kuhusiana na Single Again, anaweza kahusike kwenye remix.
Kwa nadhani kwa ukubwa wa huyo Rapa Tekashi 69 kuna tutegemea kwamba kutakuja kuwa na hiyo remix kati yake yeye na mtu mzima Harmonize.
Ya, ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri, kwa hiyo kuja kwake hapa pengine anaweza akasikia hiyo Single Again ya Harmonize akaielewa na akaingiza verse ikawa ngoma kubwa zaidi.
Kwa ukubwa wake huyo rapa, unadhani yeye ndo atatoka kumapproach Harmonize au ndo Harmonize simu zitaita sana, sababu kwa Afrika bro, siwezi nikaruhusu uondoke bila hata kufanya ngoma, even remix tu.
Amna, afu ujue muziki, yani kitu kizuri kinajieleza, afu kitu kizuri kinasapotia chenye. Kwa hiyo hata Harmonize kuna wasanii wadogo ambao wanasikiza ngoma za, yani akisikia tu ngoma anatamani akae kwenye remix. Da, ngoja nifanye kitu na huyu udogo ambao amefanya kitu kikubwa sana. Ukiangalia kwa Konta ngoma ilikuwa inakubalika mtaani, alivyosikia tu ushaona. Ndio maana kwamba kitu kizuri chenyewe kinajieleza na kinakubalika. Kwani umeona 69 ametoka Marekani lakini amekuja huku kuwafuata wale madogo ambao wamecheza tu, ushaona.
Ya plan ni kwamba pengine nadhani source ya kuja huku kushoot hiyo video yake ni wale madogo, au plan yake ilikuwa toka huko before kwamba ana plan kuja kushoot ngoma Afrika.
Baada ya kuelewa uwezo wale madogo ndo ukamshawishi kwamba ngoja tu nikashutie huku.
So why akachukua, asingechukua watoto waliona kwenye clip wakicheza nyimbo yake kuachia katika video yake waonekane wakidance, kama nadhani source ilikuwa ni madogo?
Ndio wale wale, unajua wale wapo kikundi, ni kundi yani wanajiita Ghetto Kids.
Kwa maana kwenye video yake wapo watoto.
Wote wapo. Wapo, ukifuatilia vizuri wote wapo na wakuta. Hata kama hawapo kuna wawili watatu wapo. Yeah.
Lakini unasema wote wapo.
Yeah, wote wapo.
Kama wawili watatu wote wapo.
Yeah, wote wapo.
Basi mimi nikushukuru sana. Cha msingi tu kama unataka ujionee mengi kuhusiana na ndugu yetu ambaye amezungumza, kama ni ya kweli au ni ya uongo, nenda basi kwenye account ya hiyo Tekashi 69 kule kuangalia ngoma yake mpya ambayo ameshutia kipande fulani Afrika Uganda. Najua Afrika tunakuwa tunapenda sana vitu vya kwetu, tunapenda tukiona tunaendelea, baadhi ya wasanii wakija kushuti ngoma zao huku tunakuwa tuko proud of bara letu. Alright. So kicha msingi tu kama ni bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe na kuturn on notifications kwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari yako, kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia hapa Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.